Nami namshukuru Kristo niliyekutana naye mwaka ule wa 2009. Ye Kristo alinipata mchafu mno, sikustahili hata kusimama mbele yenu. Nilikuwa nimejaa dhambi nyingi sana. Kila dhambi iliyoweza kutendwa na mtu asiyemjua Mungu, mimi nilipatikana pale. Nilikuwa mtu wa hofu nyingi, na hiyo hofu ndio ilinifanya mimi kuweza kugeukia miungu mingine. Nilikuwa mshirikina kwa muda mrefu sana, nikiabudu miungu ya dunia hii, kutenda kila aina ya uchafu wa sherati na mengi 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 ambayo hayakuwa yakimtukuza Mungu. Lakini nashukuru Yesu, leo hii mimi nahesabu kwamba Bwana amekuwa neema katika maisha yangu, kwa sababu ameendelea kunikirimia hiyo neema na kunisimamisha, si kwa nguvu zangu, bali kwa kuendelea kutubu na kutengeneza maisha yangu kila wakati dhambi inapoingia. Kwa hivyo nikisimama mbele yenu ni mwenye dhambi yule yule ambaye bado naendelea kupiga vita vya kwenda mbinguni, kwamba sijatakasika kamwe, bado nahitaji utakaso wa Kristo uzidi kukaa ndani yangu, ili siku ile Bwana atakapodhihirishwa niwe mmoja wa wale atakaorithi ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushirikiane katika ujumbe wa Mungu wa siku ya leo ambao tumesomewa katika Matendo ya Mitume juu ya Paulo na Barnaba waliokuwa wakifanya kazi ya Bwana. Ujumbe wa leo nataka kuongelea juu ya imani. Na Paulo na Barnaba walikuwa wakieneza imani ya Kikristo. Kifupi, hawa wapendwa walikuwa wamejitoa na pia walikuwa Roho amewanenea. Kabla hawajaanza hii huduma, kulikuwako na manabii, kulikuwako na mitume wengine waliotangulia. Paulo siye mwanzilishi wa Injili, bali mwanzilishi wa Injili ni Yesu Kristo. Na huyu Paulo alikuwa wakati ule akirudisha revival, yaani madhehebu yalikuwako, watu walikuwa wakiabudu Mungu, lakini hawakuwa wakimwabudu Mungu katika ile imani ya kweli. Hivyo basi unapata kwamba mafundisho yake Paulo yalikuwa kama mwiba kwa wale watu wa Antiokia wakati huo, kwa sababu hawakukubali ile injili ambayo Paulo na Barnaba walikuwa wakipeana wakati huo. Maana alipata kweli makanisa yako, lakini watu walikuwa wanaendeleza uovu katika makanisa. Na nataka kusema hivi kuhusu imani. Unaweza jiuliza imani ni nini? Na huenda umekaa na kuambiwa kwamba mara zingine unaweza kwenda hata mtu akakuombea akakwambia wewe amini, na ukakosa kupokea, na yule mtu akakwambia kwamba wewe haukuwa na imani. Tumesikia mambo kama haya, na mara nyingi tumekosa kujua, ama wewe utajuaje kwamba uko na imani? Je, kwa nini nisikutane na mahitaji yangu? Kwa sababu ni mimi ninaambiwa kwamba nimepungukiwa na hiyo imani. Wakati Paulo alikutana na yule kiwete ambaye alikuwa kiwete toka kuzaliwa tumboni mwa mamaye, basi Paulo alimtazama yule kiwete na tazama, akaona kwamba yule kiwete alikuwa na imani ya kupona. Hivyo basi Paulo akaweza kutamka neno juu yake kwamba sasa simama na uanze kutembea. Kwa hivyo imani ni kwamba imani yako ndio inaweza kukupeleka mahali unapotaka. Kwamba Mungu anaweza tazama kwamba huyu mtu kwa ile imani aliyo nayo, sasa mimi nitadhihirisha ukuu juu yake kwa sababu ameniamini mimi. Imani huwezi kuzaliwa nayo. Imani inasemekana kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo ujue kwamba kama imani huja kwa kusikia, ni kwamba ziko imani zingine ambazo utaweza wewe ukizisikia unaweza kuingizwa katika hizo imani. Na vita nyingi katika ulimwengu ni juu ya imani.
Ukiangalia kwamba mtu aliye katika imani fulani huongozwa na hiyo imani, huyo mtu anatakikana akae kulingana na hiyo imani. Sisi wa Kristo tuko katika imani ya Kristo na sisi tunakulia katika Ukristo. Hivyo kwamba imani mtu hufundishwa kama vile ambavyo sisi sasa tunafundisha watoto hao wadogo kwa njia ya Kristo, wakulie hiyo imani, ili hiyo imani ikae ndani yao iweze kuwafaa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe ukazaliwa katika Ukristo, babako akawa padri ama mamako akawa padri, lakini usipofundishwa hii imani, wewe hautaweza kukaa katika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani mpaka uifuate, imani mpaka ufuate mafundisho ya hiyo imani ndio upate kujengeka kwa hiyo imani. Kwamba imani, kwa sababu imani huja ikaongezeka ndani ya mtu, ama hiyo imani ikaja ikapungua ndani ya mtu. Kwa hivyo wewe unapodumu katika kufundishwa maadili fulani, unakulia katika hayo maadili, na mwisho wake wewe utaweza kuisimamisha imani ya hiyo maadili hayo. Sasa unaweza kuwa na imani ya dini fulani kwa mfano, ama unaweza kuwa na imani ya dhehebu. Na wengi ambao walikutana na Paulo wakati huo walikuwa katika imani za dini, imani za madhehebu, kwamba watu walikuwa wanatembea katika msingi ambao haukuwa ule ambao Mungu anautaka. Wakati huo walikuwa wako manabii wa uongo. Tukisoma hapo Matendo ya Mitume 13, waliokuwa wanafanya miujiza, manabii wa uongo waliokuwa wanatoa kama maono. Na wakati Paulo alikutana na huyu nabii ambaye alikuwa anaitwa Bar-Yesu, na huyu nabii akakataa kutii sauti ile Paulo alikuwa akiihubiri wakati ule, kwamba alikuwa anatuma roho chafu kwa watu wasiweze kufuata mafundisho ya Paulo. Basi Paulo akamwambia kitu kimoja: wewe ambaye hutaki hata watu hawa waweze kuona utukufu wa Mungu, basi kuanzia sasa wewe utakuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba huyo nabii Bar-Yesu aliingiwa upofu na akawa inabidi sasa yeye anashikwa mkono na mtu kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unatazama jinsi gani ambayo imani Paulo alikuwa ameibeba, kwamba imani yako ndio inaweza kufanya uwe na nguvu ambayo wewe unaweza kuitumia sasa kwa ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wewe ukiwa Mkristo, kuna vile Mkristo ambavyo anatakikana awe, kuna sheria ambazo unatakana uzifuate, na kuna vile mtu anataka kukaa kuonyesha Ukristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kule kusema kwamba namwamini Kristo na wewe huyatendi mapenzi ya Kristo, hiyo imani haina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, tukiangalia katika dini za Kiislamu, Waislamu wanavyokaa, mtu ukimtazama utajua huyu ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo? Maana utawaona mavazi yao, wanastiri uchi wao vizuri, wanajipodoa, si kujipodoa kwa nje, wanajipodoa kwa ndani. Muislamu akijipodoa, anajipodoa kwa sababu ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Hajipodoi ili atoke nje sasa akapate kuonyesha wengine hiyo mapodozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale huwa wanastiri sana. Kwa hivyo ni wale tuseme katika vigezo vyao ama katika hali yao ya kufuata ile imani yao, ni kwamba imewazuia wasikae katika hali nyingine tofauti na ile ambayo inaambatana na imani yao.
Watajistiri uso, watajiziba. Wewe utamwona amevaa ninja mpaka unasema huyu naye hataki kuonekana, lakini yeye anajua kile kitu anafanya, kwa sababu anajua kwamba akijiweka vinginevyo anaweza attract shetani kumtoa katika ile imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe Mkristo, kuna vile ambavyo inatakikana ukae. Kujipodoa kwetu kunaambiwa kuwe kujipodoa kwa ndani, na ndani kukitibuliwa, nje pia kunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi utakapomwona huyo Mkristo utajua huyu ni Mkristo. Lakini kuna Wakristo wako na sura mbili, wako na sura ya Sunday na sura ya weekdays. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wakristo watakuja kanisani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Atavaa long dress, holy, mtakatifu, asiye dhambi, atanyenyekea, atainama hapa, utasema huyu mtu woi anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwona siku ya Sunday Yesu unasema akikuja huyu mtu anaenda direct mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usilolijua wewe Mkristo amebeba imani ya kinafiki, imani ambayo haimpeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja vizuri hapa, siku ya Jumatatu dunia inapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanasema huyu si tena alikuwa kanisani. Wewe unafanya vituko, kama ni uchi ni wewe, hata utajali. Kwani Ukristo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama imani yako inakufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome hapa. Jua Kristo wanashangaza sana. Yesu akakuja leo jameni. Juzi nilikuwa nasema, nasoma mstari unasema heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Na nilijiuliza maswali mengi. Yesu akaja leo atakuta watu wenye moyo safi kweli? Watu waliotakaswa hawajakuwa. Wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Hayuko mwenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Sote hapa Yesu akashuka leo, sote tunaachwa. Fadhali niwaambie ukweli. Ukweli ndio huo, upokee, ukupokee, ukatae, pokee. Mbinguni ati tutaingia hivi tulivyo. Roho zetu zabadilika badilika, mara umongo, mara nganga nganga, mara he, mara he. Unataka kwenda mbinguni? Hapa kukawa tunataka kwenda mbinguni hapa. Sijui hii kanisa itakuwaje na uwepo wa namna gani. Hata na sijui kama itakuwa kama mbinguni kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijatokea. Usidanganywe na mtu. Kule kuimba kiasi tunaenda mbinguni, tunaenda Sayuni, hauendi Sayuni wewe. Tengeza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kusema kwamba umeokoka ndio ni mwimbo? Kuokoka ni matendo yako yaambatane na ile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Simbie watu tu. Enda mbinguni, unaenda wapi? Yesu akaja leo, kanisa litabaki. Ndio maana bado tumepewa nafasi ya kutubu, kwa sababu hajapatikana yule aliye msafi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwasomea hapa ndio mjue. Wajua, mimi afadhali niwaambie ule ukweli. Hili neno ukilisoma mpendwa, unakutana na maneno ambayo ukijichunguza unaona hujafikia viwango. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo? Kwani tunafikia viwango sisi? Yule wa kiwango cha mbinguni yuko, anyoshe mkono sasa tumuone. Nyosha mkono kama wewe kweli uko msafi mbele za Mungu ambaye huna doa lolote, unangoja tu malaika aje akubebe. Yuko wapi huyo? Yuko? Sasa kama hayuko, tuna kazi ya kutubu na kutengeneza maisha yetu. Usijidanganye. Paulo alipigana na hizo vita na watu hawakumpenda Paulo.
Kwa sababu hata alipomponya yule kiwete, wale walionuka ni Wayahudi. Wayahudi ni kina nani? Si ni sisi? Ni kina nani? Wale walimpiga Paulo, wakampiga, wakamburuta, wakamtoa nje, kina nani? Kwa sababu gani? Tulikataa injili ya kweli. Kwa sababu Paulo alikuwa anawaambia ukweli. Tena Paulo anawaambia kabisa, wapendwa, ngoja tusome pale, anawaambia pale walikuwa wanaanza wanataka kutoa dhabihu, kwa sababu anasema, nataka tuangalie hapa mstari wa 15. Paulo yule kuhani wazee walipokuwa wanataka kutoa dhabihu, kwa sababu wale watu walisema, huyu Paulo, yani waliona kama wale ni miungu wamefanya kuja kwa mfano wa Mungu, kwa sababu wao walikuwa hawamwabudu ule Mungu wa kweli, kwamba makanisa yamegeuza kama vile ushirikina, wana vitu vyao, wanafanya mambo yao, wanaponyana kwa kutumia miungu mingine, si yule Mungu wa kweli. Sasa walipokutana na injili safi ya Paulo hawakuikubali, ndio maana wakawa wanaipinga. Lakini Paulo anasema nini mstari wa 15? Tusikie hapo. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja nanyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anaenda kwa kanisa, lakini kanisa lilimkataa injili ya Paulo. Ndio Paulo akasema, mimi afadhali niende kwa mataifa, lakini mataifa yalimkubali. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambieni, mataifa watakuwa wa kwanza kuingia ufalme wa mbingu, kwa sababu watakuwa rahisi kuvunjika na kunyenyekea katika mikono ya Bwana. Lakini wale ambao wanatembea katika imani na mioyo yao imekufa ganzi, hao watafungiwa nje, kwa sababu mmekuwa walimu. Badala ya kuipenda injili, mmekuwa sasa mmechanganya neno la Mungu na elimu zingine, ambapo sasa mnaupinga ukweli kwa kuyanena yale yasiyostahili, kwa sababu ya kupendekeza yale mnayotaka kuyafanya yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mpendwa, usione kuja Jumapili kanisani hivi utaenda mbinguni. Mbinguni si kuingia kanisani, makanisa yalikuwako kitambo. Bwana ana haja na moyo wako ubadilishwe ndani, ufanane na yale na zile nini vipengeza mbinguni, ndio uweze kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwadanganya, kwa sababu ni kudanganya tunaenda mbinguni, hata fondo haendi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nitengeneze, niko na deni la Bwana, nitengeneze maisha yangu. Wewe kama huna deni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tusome hapa Rumi 10 mstari wa 17. Rumi 10 nasema hivi, mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Wewe unaposikia ile neno la Mungu basi uanze kubadilika. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunafundishwa, lakini mafundisho haya hayana nafasi katika mioyo yetu, kwamba sasa tumeona sisi ni watakatifu sana kushinda wale wako katika mataifa. Tunajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajidanganya waziwazi. Utakatifu si mavazi tunayovaa. Bwana Yesu asifiwe. Jipodoe, jipake maperfume, jifanye nini, nukia vizuri, fanya nini, viaringi nini, weka kila kitu, badilisha hata mwili ukitaka kufananisha vile unavyotaka, lakini Bwana haangalii hayo. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri Bwana anaangalia ati umevaa nini. Bwana, you are mocking God. Wacha nikwambie, wewe utakujaje hapa katika madhabahu ya Mungu ukiwa umevaa vizuri?
Na kesho yake wewe ndio unamchafulia jina Mungu. Neno la Mungu linatukanwa kwa ajili yako wewe Mkristo ambaye kila siku uko ndani ya dhehebu la Mungu ukimsifu Kristo, na wewe ndio wa kwanza kuharibu hiyo injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna Wakristo ukiona dada maskini wa Mungu, huyo hata huwezi kusema Yesu asifiwe, maana hapo alipo wenyewe anajijua. Kwani tunataka kuvaaje sisi? Kwani tunataka kupendeza ulimwengu ama tunataka kumpendeza Mungu? Mini skirt huko, trouser ya kubana. Ha. Lakini mimi kitu kinashangaza ni hivi, kuna wamama hata wana mabwana zao. Ni nini inakusumbua? Ni nini inakusumbua unavaa tena mini skirt? Unataka nini? Ukiwa na bwanako nini mini skirt inakusukuma uvae? Ni trouser unavaa ya kubana, unatakaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakaje wewe mama ambaye unatoka uchi ndani ya nyumba, na ile elimu unayopatia watoto wako ni elimu ya namna gani? Elimu ambayo mtoto akiinukia ataanza kuvaa uchi. Hiyo elimu ndio unataka kuendeleza. Unasema kwamba mtoto unamfundisha kwa maadili ya Mungu. Tena wewe unamshika mtoto mkononi mwako unamleta kanisani, alafu kesho mama huyo mtoto anakushangaa, anasema mama ametokaje hivi kama shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hayo maadili ya Mungu tunayafanya kanisani ama tunayafanya nje kwa kuitangaza injili ya Kristo? Basi tujue kwamba tuna kazi sana. Kazi yetu kubwa ni kwenda nje kumletea Yesu wafuasi. Si kwamba tunakuja hapa tutoke jinsi tulivyo, bali ile mahubiri tunayopeleka nje, hayo ndio Bwana anapendezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kuhubiri asiyofaa Mungu unajidanganya. Hata siku ya Jumapili ukaja hapo umevaa nguo ndefu vizuri umejifunika, hiyo ni kama wewe ni mnafiki katika safari. Nataka kusoma hapa. Mimi nataka kuambia ukweli. Leo nataka kuongea tu ule ukweli wa Mungu ambao nyinyi, Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Atusaidie sana. Kwa sababu wewe kama upendi Fondo kaa hivyo hivyo. Mimi kwani nitahubiri tofauti na vile Bwana anasema? Si nitasema vile Mungu anasema. Wewe kama hutaki si ni wewe. Lakini injili si ni hiyo. Ukirusha mawe leo hujaanza leo kurusha mawe. Paulo alipigwa akaburutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona Fondo usimsalimie njiani useme huyu Fondo anaongea hivi, anaongea kuhusu mimi. Wewe ni wewe, kataa Fondo, lakini ukweli ndio huo. Pokea hiyo ukweli na ibadilishe maisha yako. Tuache catwalk katika ibada za Mungu. Basi nataka tuangalie hapa katika hii nini, Mathayo 17 mstari wa 20. Uangalie imani vile huwa inafanya, na sisi tunachezea imani ambayo tukiweza kuibeba kwa vizuri, hiyo imani hutufikisha mahali. Mstari wa 20 nasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, na uondoke, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Unaona vile tunajifungia mambo ya Mungu? Ndio maana tuna struggle katika maisha yetu, kwa sababu imani ya Mungu hatutaki kuibeba kikamilifu. Unafikiri imani inakuja tu kwa kuombewa? La. Neno nasema inakuja kwa kusikia, na kusikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusumbua pastor hapo, utakuja ukiwe mikono hapo, ukirudi huko ndio hujafua. Utaombewa, lakini dhambi yako itabaki pale pale. Dhambi inaondolewa kwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, hamjui ya Kwamba wadhalimu hawataurithi ufalme wa mbinguni, washerati, waabudu sanamu, walevi. Lakini Paulo alikuja kuona ndani ya kanisa usherati unaendelea. Hapo ndio kuna walevi, pango la walevi liko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo wako kanisani, kesho wako mangweni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu tunamhubiri wapendwa. Yesu tunamhubiri kwa namna hiyo. Bwana atusaidie sana. Mimi nataka Mungu atusaidie wandugu na wadada. Injili hii tunayohubiriwa mahali hapa iwe sehemu ya maisha yetu, ibadilishe mienendo yetu ili tupendeze Mungu na tupendeze pia dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukue katika hekima ya Mungu, si kukua katika hekima ya wanadamu. Kupendeza ulimwengu peke yake haitakufaa, kwa sababu kunao watu wanaotembea katika hali ya kuamini dini fulani, kuamini dhehebu fulani. Hayo si mambo ambayo yanaweza kupeleka mbinguni. Unaweza fanyiwa kila kitu ya dini, ukaitwa wewe ni wa dini fulani, lakini ndani yako umekosa kitu cha thamani ambayo ni wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitambue wandugu na wadada, wakati huu si wakati tena wa kuyumbayumba, kwa sababu hatujui wakati na majira Bwana anapotukujia sisi. Tutaenda na dhambi zetu vivyo vivyo, kwa sababu hata tukikaa hapa ndani ya kanisa na tubadilike, hatutakasiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Hakika unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, mfalme wa amani. Kupitia neno lako Bwana, tunaomba endelee kutubadilisha mioyo yetu na endelee kutakasa fikra zetu, ili kwamba Baba wa mbinguni ukapate nafasi kuyabadilisha maisha yetu ya kupendeze wewe na kupendeze ulimwengu, ili tabia zetu ziambatane na neema hii ya Ukristo, na ni kwa Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.